And residents of Maudi Mere in Laikipia North constituency are crying foul over injuries that they claim have been inflicted on some community members due to road construction activities along the Rumuruti-Mowurak Road. They now want the Chinese AVI International Construction Company to take responsibility for the treatment of those injured. Anne Okumu has that story.
They are victims of what they term as irresponsible acts of the Chinese AVI International Construction Company in charge of the construction of the Rumuruti-Mowurak Road. Residents of Maudi Mere, Laikipia North claim the machines and the search of construction materials are causing mayhem in the after this community.
Kuna hizi vilipuzi ama explosive devices ambayo inatumika kulifua hii kware ama to explode. Wakati mwingine huwa hawaangalii, wana drop. Kwa hivyo kuna wakati watoto walikuwa wanachunga wakaokota moja, hakuna kulipa. Hata wakati mwingine sisi wenyewe tunagharamia kwa mahospitali, hakuna kulipa, wanalipa.
Hiyo mashimo nawasha tu wasi, nawasha wasi, nawasha wasi. Sijui jia nini nazuia kufunika na ametoa shimo.
One family is particularly disturbed after three young boys picked an explosive device the Chinese were using to blast rocks for construction. One of the boys sustained injuries to his private parts.
Amerudi sawa. Wakati nilienda kupata Nyahururu, niliona hii mtoto ameumia sana. Nikaona hii mtoto hawezi rudi tena. Na sijapata usaidizi yeyote. Hata kwa wenye walikuwa wanafanya hiyo kazi.
Joseph Letongoros used to work for the construction company. He is now disabled owing to the machines of the AVIC company.
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa pili 2015. Tangu wakati huo mpaka sasa hivi Wachina hawakunishughulikia vizuri, kunipeleka hospitali. Sasa nikajishughulikia, nikauza mbuzi yenye nilikuwa nimenunua wakati nilikuwa kazini, pia nikauza ng'ombe. Sasa nimebaki kama sijapata usaidizi wowote.
The Chinese company, however, says women and herders still move around the construction area, oblivious of the danger they put themselves in, despite written warnings in the quarries.
Chungeni hii watoto kama narokota kitu au mtu kubwa anarokota, sababu watu hata ile watoto hata watu kubwa juu masomo.
Anne Okumu, NTV.